Ndio, kama mnavyotuona hapa, niko na dada ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake na mtakwenda kumfahamu, lakini navyojua kama mnavyoona mazingira, tuko kwenye studio na hii ni studio kubwa kabisa, Pumpkin Studio ambayo iko maeneo ya Downtown, hapa ni Manchester, kati kabisa ya mji. Na dada, utatuambia unaitwa nani na labda hapa kwenye studio sijui unafanya nini, ili labda watu waweze kusikia zaidi.
Jina langu ni Mwenge na niko hapa ku studio, niko na rekodi nyimbo yangu yenye inaitwa Usife Moyo.
Rekodi nzuri sana, Usife Moyo. Unapiga nyimbo za Injili, si ndio? Labda kitu gani kimekupa shauku kuweza kufanya kazi ya nyimbo za Injili?
Nimezaliwa Mkristo, babangu na mamangu ni Wakristo na naamini Mungu. Na Mungu Aisha alinisaidia sana maisha yangu, so nika decide kama niimbe nyimbo za Injili.
Ni sawa. Na labda unafikiri namna gani kuweza kukuza huduma yako siku za mbele na unajipangaje labda?
Siku za zenye siku nakuya gisi natoa nyimbo yangu kwanza ya kwanza. Yani niko na jaribu nani niangalie kwanza kama nyimbo yangu zitaendaje, kwa sababu mimi napenda ku inspire watu. Sababu siku watu yani hakuna watu wewe kwa naimba tena nyimbo za Mungu, watu watosheti kuna nani nyimbo za dunia, watu wa mingi ba artist ba mingi biko naimba nyimbo za dunia. So mimi nika decide kama yani kwa age yangu watu wa mingi ba age yangu bani watu nyimbo za nani za kidunia. So mimi nika decide na hii sauti yangu ni nani nimwimbie Mungu, nimsifu Mungu wangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo kweli, ukilinganisha na wasanii wengi kwa siku za leo, ni kwamba watu wengi wanaingia sana kwenye nyimbo za kidunia na kuona binti kama wewe unafanya kazi ya nyimbo za kiinjili, kweli naona inavutia sana. Nikutakie mafanikio mema na kuweza kujitolea, nafikiri utafika mbali. Na ndugu mpendwa, usikose kufuatilia nyimbo za dada Mwenge ambazo zitatoka hivi karibuni tu na kibwagizo hichi ambacho kinaitwa Usife Moyo. Nafikiri kitakwenda kukuinspire kama alivyoongea, kitakwenda kweli kukufunza mengi na labda kukuza imani yako. Labda sijui una neno la mwisho la kuongea au namna gani?
Mi tangia gisi nilikuwa ningali mtoto nilikuwa kama nayo wito ya kuimba. Na sasa hivi naona ndo muda wangu. Yani watu hii masiku kama eleweki, yani dunia kama inaenda kuisha. So mi natumia sauti yangu na nyimbo zenye nitaimba za kiinjili kusaidia vijana wenzangu na watu wengine ambao waamini Mungu, kuwafanya waamini Mungu.
Asante sana, Mungu azidi kukubariki na kubariki huduma yako. Naamini utafika mbali na Mungu aendelee kukujalia. Ndugu wasikilizaji, bado tupo location kwenye studio bonge kubwa hapa jiji kati la Manchester, na hapa ni United Kingdom, na unaendelea kufuatilia rekodi mbalimbali hapa kupitia Msambelwa Talk Show kama nilivyowajuza hapo awali. Tufuatane na tuendelee, nitaendelea kuwaletea mengi tu, bado niko hapa mjengoni. Asanteni sana.